Tunamwomba Mungu ya kwamba isirudie tena, yaani kwa namna yoyote ile isitokee kilichotokea kwenye taifa letu. Ndio maombi yetu na tutayafanya kwa namna zote, kwa kutubu, kwa kumlilia Mungu, kwa kuomba rehema. Maana inapotokea hivyo, kanisa tusijiweke pembeni. Kwa namna moja au nyingine tunahusika, labda hatukusimama kwenye zamu yetu. Lakini pia kama mambo ya Mungu huwa kuna, kwenye mapenzi ya Mungu huwa kuna perfect will of God, mapenzi ya Mungu halisi au kamili, whatever, mapenzi ya Mungu ambayo ni kamili. Lakini kuna permitted will of God, mapenzi ya Mungu yaliyoruhusiwa. Na katika hili sikuwa na ujasiri kusema ya kwamba ni mapenzi ya kamili, hapana. Na hatuwezi kusema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Sio jambo, sio kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hili, maana tukimshukuru kwa hili maana yake itaonekana ni mapenzi ya Mungu, lakini sio mapenzi ya Mungu. Naomba kae vizuri vizuri, ukisikiliza vizuri comfortably, lakini usikilize vizuri ili tuelewane. Kuna andiko linasema Wathesalonike ya kwanza sura ya 5 mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Naomba nisikilize vizuri kwenye huo mstari. Ufafanuzi huo mstari ulivyo hivyo hivyo namna hiyo hauko sawa. Sijasema neno la Mungu haliko sawa. Nimesema mstari, ufafanuzi wake. Kiswahili kinasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Ukisoma ulivyo hapa, manake hili lililotokea tunataka tumshukuru Mungu, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Hivyo sivyo ambavyo inamaanisha. Kiswahili kinasema, I mean, Biblia zingine zote, nyingine zote za Kiingereza zinasema hivi, shukuruni kati kila jambo, not for but in everything, in every circumstance, in everything, not for everything. Wale wameenda shule mpaka hata darasa la 6 wanaweza kuelewa kidogo tofauti ya for na in, hizo prepositions. In everything ni tofauti na for everything. Kwa hiyo anasema, yeah, yes, thank you. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Not for everything. Kiswahili kinasema for everything. Ukishasema kwa kila jambo, manake lile lililotokea ndio unamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini ukisema katika kila jambo, manake kila mtu yuko katika, kila mtu ana katika yake. Sijui mnanielewa? Sio kukatika kwa, yani katika yake, katika yake manake ya in. Uko kwenye in yako. Ngoja nijaribu tena. Kila mtu hiyo anaposema hayo ni mapenzi ya Mungu kwako, kwenu katika Kristo Yesu. Mapenzi ya Mungu kwetu sio kile kilichotokea. Mapenzi ya Mungu kwetu ni kumshukuru Mungu. Sasa kwa vile tumeshaelewa ile kwa tunaiondoa. Kwa sababu ukishasema kwa, maana yake kile kilichokutokea. Kwa mfano kama ni mwanafunzi alafu uko chuo umepata sapu za kueleweka, unamshukuru Mungu, Baba ninakushukuru kwa ajili ya hizi sapu zinazotosha, naomba sio naomba. Hiyo ndio maana ya kwa. Lakini in maana yake pamoja na kwamba uko kwenye sapu bado unaweza kumshukuru Mungu, Baba ninakushukuru, lazima umenipatia uzima, halafu ninakushukuru pamoja na kwamba nimepata hizo sapu, lakini bado unanipenda, hujaniacha. At least nimepata sapu mbili, kuna wengine wanazo za kutosha, bado naweza nika clear. Lakini hata hivyo sio kwamba ndio mwisho wa maisha. Kuna watu wengine maisha ni mazuri, unamwambia tu, halafu sio kwamba waenda shule sana, halafu wameajiri wale walioenda shule, pamoja kwamba shule hawajaenda, shule iligoma, lakini nakushukuru kwamba at least umenisaidia. Yaani kuna unamshukuru Mungu katika hali hizo.